Na moja kwa moja tunaelekea kwenye duru za kiusalama. Shinyanga. Jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga limekamata bunduki 5 zilizokuwa zikimilikiwa kinyume na taratibu. Ukamatwaji wa silaha hizo unafuatia ukaguzi wa kushtukiza uliofanyika kwenye malindo ya ulinzi ya baadhi ya kampuni za ulinzi wilaya ya Kahama mkoani humo, ambapo inadaiwa silaha hizo zilikuwa zikikodiwa kwenda kufanya uhalifu maeneo mbalimbali, kulingana na ripoti ya polisi. Mwandishi wetu kutoka Shinyanga na taarifa zaidi.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga Janet Magomi amesema walikamata silaha hizo kupitia operesheni maalumu iliyofanywa na jeshi la polisi ndani ya mwezi mmoja na kukamata jumla ya watuhumiwa wa uhalifu 132.
Tumefanikiwa kukamata bunduki 5 ambazo zilikuwa zikimilikiwa kinyume cha utaratibu chini ya kifungu cha 10, kifungu cha 7 na kifungu cha 60 cap 38 cha sheria ya usimamizi na udhibiti wa silaha na risasi ya mwaka 2015 pamoja na kanuni zake. Maana hizi silaha zilikuwa zimeazimishwa. Wewe mwenye kampuni ya ulinzi unatakiwa uwe na permit ya kumiliki na sio kuazimisha silaha. Kuazimisha silaha ni kosa. Jeshi la polisi kupitia kitengo chake cha upelelezi kwa kipindi hicho cha mwezi mmoja kimefanikisha kukamata watuhumiwa 132 na kufikisha kesi 129 mahakamani ambazo ziliripotiwa, ambako mpaka sasa kesi zilizopata mafanikio ni kesi 62 pamoja na watuhumiwa kufungwa jela, vifungo vya nje, pia wengine wameweza kulipa faini. Miongoni mwa kesi hizo 62 zipo ambazo zimehusisha makosa ya ukatili wa kijinsia, kumpa mimba mwanafunzi ambapo zilikuwa kesi 4, kubaka kesi 2 na kulawiti kesi 1.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi limekamata boksi 9 za kondom zikiuzwa kwenye maduka ya watu binafsi kinyume na utaratibu, ambazo zilitakiwa kuwa kwenye vituo vya afya na mashirika yanayojihusisha na masuala ya ukimwi.
Tumefanikiwa kukamata vitu mbalimbali kama mnavyoviona ambavyo ni vielelezo kama ifuatavyo. Tumekamata haya mafuta ya petroli lita 269 yote yakizaniwa kuibiwa katika mradi wa ujenzi wa reli SGR pamoja na vipodozi mbalimbali. Aidha, jeshi la polisi kupitia kitengo chake cha upelelezi kwa kipindi hicho cha mwezi mmoja, haya yanatolewa katika vituo vya afya, NGOs kwa ajili ya kudhibiti ugonjwa huu hatari wa ukimwi. Kwa hiyo vimekutwa holela katika maduka ya watu.
Hii ni STV.
Hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu ni kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.